Wale wanajiita wa serikali. Najua hapa tuko na upinzani na serikali. Mimi kama Nuru Okanga, mimi ni mtu wa upinzani. Na Mr. Speaker, sijaamua leo. Mimi naambianga Mr. Speaker before niingie kwa mada. Mimi kama kuna mtu naheshimu hii Kenya ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Lakini mahali alienda kuunga huyo Ruto ndio simtaki. Na sio mimi peke yangu sitaki Ruto. Edwin Sifuna ni SG wa chama ya ODM hataki Ruto.
Bwana, mnatupigia kelele bwana. Tuache huyu jamaa aongee.
Mr. Speaker, James Aggrey Orengo ni mtu wa ODM, anakosoa serikali. Na Mr. Speaker, katiba inasema sio watu wote wanajaa kwa serikali. Kuna serikali, kuna opposition. Na Mr. Speaker, nimeona pia hao watu wa serikali wako na njaa kuliko sisi watu wa opposition.
Eyawa.
Wako na njaa mingi sana. Mr. Speaker, mimi nataka niongee kama mpigaji kura ambaye niliamka asubuhi saa 7:30 nilikuwa dhawabu. Saa 1:10 nilikuwa nimemaliza kupigia Raila Amolo Odinga kura. Nikaenda mobilization ya kuleta watu polling station. Mr. Speaker, ni 2027. Watu wanauliza nani atatoa Ruto, nani atatoa Ruto. Ile kura inakuja ni ya 202. Hakuna mtu alijua Moi ataenda nyumbani na deep state yake yote. Hakuna mtu alijua. Moi alikuwa na kila kitu na ndiye alikuwa ameondozi Uhuru Kenyatta. Lakini watu walikuja wakasema hapana, sisi uongozi wa KANU hatutaki. Wakaamuka asubuhi na mapema wakapeleka Moi nyumbani. 2027, Mr. Speaker, mimi kama nitakuwa hai, kwa sababu hii serikali pia ukiamuka asubuhi shukuru Mungu.
Kweli kabisa.
Tumekuwa na serikali ambayo haijali mwananchi wa kawaida. Mr. Speaker, 2027 kama nitakuwa hai, tutakuja tena kung'ang'ana kwa hii bunge kama sisi watu wale wa upinzani tutakuwa ndani ya serikali. Na sisi ndio tutawapanga sasa nyinyi watu opposition. Kwa sababu Kenya ya saa hii venye tunaelekea, ukienda huku maaskari wanalia, huku madaktari wanalia, huku walimu wanalia, huku raia wanalia. Yaani hakuna department utaenda ukose nduru. Hata wanabiashara saa hii wameandika kwa maduka yao kilio. Kwa maduka ukitembea wanaandika kilio, kilio, kilio kila mara.
Eyawa.
Saa hii ni mwisho mwezi. Leo ni Madaraka, kesho Sunday ni Madaraka Day, ambapo leo pesa ingekuwa imeingia kwa maakaunti wale wanafanya kwa makampuni. Watu wengi hawana pesa kwa mfuko, na leo kesho ni wanaelekea Saturday, Monday, kumaanisha on Tuesday ama Wednesday ndio watu watapata mshahara. Utakula nini kwa nyumba na watoto?
Waligula.
Mr. Speaker, tukiongea hapa, mimi kama kiongozi wa upinzani, kijana mdogo ambaye hana uoga, ambaye anaongea siasa yake kutoka kwa roho. Mimi hakuna mtu ananituma ende uongee hivi. Naongea kwa niaba yangu. Mr. Speaker, hapa Nairobi. Hapa Nairobi tusicheze na Nairobi. Nairobi is a big city, a big capital. Wazungu wote wanalandi hapa Nairobi. Mr. Speaker, mvua ikinyesha, mafi inajaa hii Nairobi.
Eyawa.
Drainage haipiti. Alafu nakuja kusapoti ati Sakaja kwa sababu ati anapea watoto. Yaani wewe ni mzazi na unafurahia Sakaja akipea mtoto wako koboli. Are you mad? 10, 5 bob. 5 bob. Mr. Speaker, hii Nairobi inanuka. Mafi. Mafi imejaa.
Eyawa.
Wacha mvua inyeshe uende pale Supreme Court. Uone venye mafi ya watu inazunguka. Na kuna mtu mwingine anaitwa Msiria, kichwa ndogo kama shindani. Kazi yake ni TikTok, tap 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 tap. Kazi haifanyi TikTok. Hii Nairobi inataka mtu kama Babu Owino, Dennis Waweru, Michael Sonko, wale watu wako na akili enough. Kijana mdogo mchapakazi, Babu Owino, sura ya pesa, ambaye anafikiria, ambaye anajua Nairobi inafaa ikae namna gani. Huyu Sakaja huyu amekuja akadandia Waluhya, akasema sisi Ati yeye ni Mluya. Sakaja si Mluya.
Yawa.
Sakaja ni Mnandi. Na 2027 tunataka kuona mechi ya Mnandi na Mluya na Mjaluo pia ako kwa Babu. In 2027, mpende msipende, kama Babu hatarudi nyuma, yeye ndio governor wa Nairobi. Hiyo mada nimemaliza. Mr. Speaker, nimesikia watu wakilalamika madaraka ilikuwa Ukambani ikapelekwa Homa Bay. Mr. Speaker, pengine Ukambani hakuna watu, so wamepeleka mahali watu wako. Unajua Ukambani ni watu wa upinzani.
Order members, order.
Ukambani ni watu wa upinzani na wangetoka wote. Sasa huku maendeleo iko, tunaona leo wamelala tu huko, wamekula samaki na sisi tunameza mate, nafanya kila kitu. Mr. Speaker, ni time yao, tuwapee time na pia tupee Baba Raila Odinga nafasi yake, kwa sababu 2027 yeye mwenyewe ndiye ataamua ako wapi mwenyewe na akili yake. Baba si mtoto, na baba anaona venye watu wanalia kwa social media. So ikifika 2027 mahali baba ataamua kusupport, huyo ndiye atakuwa president. Hiyo ni mimi nimekuwa sure. Akiamua asimame na mtu mwingine asimame, tutaenda runoff. Na akiamua hata Ruto, Mr. Speaker, sioni kama Ruto atapenya, kwa sababu hata maaskari pia wamechoka, wamechoka.
Yawa.
Mwisho, Mr. Speaker, tukiongea mambo ya siasa, tusiweke siasa kwa roho. Ukiweka siasa kwa roho utakuwa na pressure, utakufa haraka. Ongea, hii serikali ya Ruto haitaki pressure. Hii serikali nataka uongee, ukitoka hapa wacha kisirani yako hapa. Kiingia kwa nyumba ingia fresh.
Hata kama huna kitu.
Hata kama huna kitu umesota, wewe ingia tu kwa nyumba kunywa maji, ambia Mungu sijafanywa abduction. Majaliwa Mwenyezi Mungu.
Yawa.
And Mr. Speaker, mimi nashangaa. Senator wa Nairobi alisema kwa ile MOU walisign hakuna mahali waliandika abduction. Lakini Mr. Speaker, ya kushangaza bado hii serikali inafanyia mpaka mbunge abduction, alafu wanabadilisha statement,
Mr. Speaker, swali. Swali, Mr. Speaker.
Tafadhali, due to time Omos.
wanabadilisha.
It's not time for any question.
Sasa Mr. Speaker, tudanganywe tu, tudanganywe kabisa.
I don't need a caution. I don't need a caution.
Watu opposition wanadanganya na tunanyamaza.
I don't need a caution.
Order, order my friend.
Mr. Speaker,
Watu opposition wanadanganya na tunanyamaza tu.
Hii ndio tunakosananga na wewe.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi.
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Sitakangi una interfere na kazi yangu na
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Mpe nafasi aulize swali.
Mr. Speaker, swali tu Mr. Speaker. Nimeomba tu swali.
Mpe nafasi aulize swali.
in 1 minute.
Asante sana Mr. Speaker. Ningependa wacha nitoe rungu. Mr. Speaker, ningependa kuuliza member mwenye uko upinzani. Member mwenye uko upinzani amesema Edwin Sifuna alisema ati hawakusign watu wafanye nini? Watu wapotee Mr. Speaker. So leo kwa member mwenye yako, maybe amekuja Kenya leo akwagi Kenya Mr. Speaker.
Yawa.
Juu angekuwa mtu ako Kenya Mr.
Order.
Speaker. Ukiangalia ile kitu Mr. Speaker, kitu ile mbunge Mr. Speaker, ile ni kitu yenye ule jamaa, ile sio serikali Mr. Speaker. Ile ni Rigathi Gachagua anafanya watu waone Mr. Speaker. Mr. Speaker, ile sio serikali.
Order, order members.
Mr. Speaker, gari yenye ilichukua ile mbunge ilikuwa KDQ, KUD, KDQ Mr. Speaker. Ilikuwa K, Mr. Speaker, ilikuwa KDGQ. Mr. Speaker, kumbe ni kuna kitu aliweka Mr. Speaker, na kitu yenye najua.
KDGQ, hiyo ni namba ya pikipiki.
Mr. Speaker, gari ilikuwa KDG, ilikuwa DQ. D, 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 Aya, kumbe kuna kitu imepatikana, gari hiyo gari ilikuwa ni yake Mr.
DG. Order member, order member.
Speaker. Mr. Speaker, sisi tunaongea kwa mbaya sisi wenyewe. Watu opposition wasikuje kudanganya hapa ati ile kitu. Mr. Speaker, tangu wewe uone mtu amepigwa Mr. Speaker. Usione mtu ajali yenye imepata Mr. Speaker ni nguo imeraruka. Hakuna kitu yote imeguswa Mr. Speaker. Ajali tu, ajali ya nguo Mr. Speaker imeraruka Mr. Speaker.
Kudefend sisi.
Asante sana Mr. Speaker, Omosh ni mtu wa government, yani kama yeye, mimi nilikuja jana, yeye ameingia leo. Kwa sababu Mr. Speaker, hata tukiacha huyo mbunge, ni watu wangapi wamefanyiwa abduction?
Wachana na huyo mbunge sasa.
Wapi? Mr.
Tusiongee mambo ya mbunge.
Speaker, ni wapi?
Ni vijana wangapi, Mr.
Order, Mos, unauliza swali.
Speaker? Vijana wangapi katika nchi yetu ya Kenya ambao wamepotea, wanatafutwa mpaka leo hii hawajapatikana?
Mr. Speaker, wa wapi? Wa wapi? Mr. Speaker, wa wapi? Swali yangu kwa wapi?
Mr. Speaker, Mr. Speaker, tusifurahishe watu wengine wadosi wale wanafanya abduction mahali ili tuonekane tunawatetea.
Speaker.
Kama kitu mbaya tuseme ni mbaya, kama sisi ni raia.
Tafadhali.
Sabi.
Mbunge hawezi jifanyia abduction, na tunajua Mr.
Alifanya
Speaker.
Order, members, order, members.
We,
Mr. Speaker, nisaidie Okanga kidogo. For example, ule kijana alikuwa anaitwa Otieno kutoka Molo. Ule kijana alikuwa anatoka Siaya, alifanyiwa hivyo na akauawa. Unakumbuka?
Mr. Speaker, mimi nasema hivi, hata kama mtapiga kelele, serikali iko na akili mingi. Wameona wananchi wamekasirika kwa hiyo kitu ya mbunge, ni kitu wameona, wamebadilisha
wachungaji mmekasirika.
ili isemekane ni Rigathi Gachagua anafanya hiyo kitu. Mr. Speaker, tusiweke siasa kwa roho. Hata kama Rigathi ni mubaya, hata kama Rigathi Gachagua ni mubaya, tusiongee vibaya kumuliko.
Bwana ngati mkende.
Rigathi Gachagua hawezi panga abduction ya mbunge ya mtu wa kwao. Juzi Mr. Speaker, huyu Mr.
Summarize.
Speaker na summarize.
Mr. Speaker.
Huyu mbunge,
Order, Wellington, tafadhali, give me his time.
Hata de mwenye huyu Mungu alikula baka asubuhi ameongea leo.
Mr. Speaker, let me tell you something Omosh.
Order, order, members.
Hata Msanda alikatwa mkono na wakaweka hapo demu. Huyo demu ndiye alimuua.
Juma, order, order.
Bwana nani
Mr. Speaker, nataka niseme hivi.
tudanganywe.
Huyu mbunge ako na security ya serikali. Ako na security ya serikali. Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Leo unaweza ona wamefanyia yule ati leo unaweza furahia ati yule yuko sawa. Kesho wewe ndio ufanyia abduction. Tutaongea kwa sababu ukiona hii kitu inaenda kwa paka kwa wabunge. Juzi hapa town Ong'ondo Were amepigwa marisasi hapa town. Pia huyo Gachagua ndiye alipanga, alipigwa marisasi. Na kuna watu walishikwa na wameachiliwa tena. Mr. Speaker, tuongee ukweli. Hii government haina haja na mwananchi wa chini. That is my point. Na uweze nipindua akili yangu. I have enough education. Thank you very much.
Vitu ya serikali kabisa.